Haitakuwa vyema tu tukaishia kwenye madhara. Lazima unapofanya tathmini ujue nini unatakiwa kufanya endapo unajihisi au unafikiri kwamba vimelea vya uovu vimeninyemelea, vipo au tayari vimeshakaa hapo. Inawezekana hujui, lakini kwa haya ambayo nimeyaeleza, ninajua mwanadamu mwenye utashi, mwenye kufikiri, Mungu aliyemwekea akili. Ndio maana tukirudi kwenye kitabu cha Zaburi anasema Mungu anamwangalia anachungulia kutoka kule mbinguni amuone mwanadamu mwenye akili. Haleluya! Mwenye nini? Mwenye nini? Mungu aliziweka hizi akili kwa makusudi. Hakuziweka tu hapo za kula ubwabwa na ugali, hapana. Aliweka hapo ili tufanye tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nimekengeuka, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikishuhudia watu. Kuna vitu vingi ambavyo sisi walokole tunajihoji kwa hivyo kuona kwamba mimi nimeokoka. Lakini nikwambie kitu, naweza nisifahamu dhamira yako ya ndani, lakini Roho Mtakatifu anaiona dhamira yako. Makini sana kwenye vitu vinavyo involve wewe na nguvu ya Mungu, vinavyokuhusisha wewe na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa nawaambiaga hata nikiongea na watu wa praise, jamani, jiweke vizuri. Usione tu kwamba nakuja hapa naimba unaondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke vizuri. Hapa si pa kupachezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao umeweka kwenye nafasi yako huko ulipo, sio pa kupachezea. Bwana asifiwe. Wewe shemasi, wewe kiongozi, sehemu yoyote pale ambapo Mungu amekuweka, sio pa kupachezea. Uliwekewa mikono hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza ni lazima ufanye toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufanye toba ya kweli. Sura ya 28. Nitasoma mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Siku zote. Sorry, mstari wa 13 tu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mfanikisha Uzia, lakini katika hiyo nguvu nia yake iliendelea kuwa pale pale. Lingine katika kile nini kifanyike? Jambo lingine, jambo la pili, kubali unapoambiwa ukweli, kwa sababu umeweka watu huko kwenye vi box box. Nataka nikwambie, ukijifunza kusema hili neno ni la kwangu, litaponya moyo wako, litaponya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifika mahali ukaona hili ni la fulani, nikwambie unajiweka mbali sana. Unajiweka mbali sana. Kwa habari ya kujitenga, epuka kujitenga. Kuwa na ushirika, itakusaidia sana. Ukishajiona mgonjwa, si unakimbilia hospitali? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona mdhaifu, si unakimbilia kwa watu wenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nguvu yako iko wapi kama sio hapa? Bwana asifiwe sana. Kama sio kwa waimbaji wenzio, kama sio kwa wanakwaya wenzio, kama sio kwa washirika wenzio. Tulijifunza wakati fulani tukakaa kwenye makundi makundi kule, ilikuwa ni kwa habari ya ushirika. Yule mchungaji alikuja alitufundisha hapa kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, siseme naongea maneno yangu. Hushindana na kila shauri lililo kumtafuta Mungu. Amen. Jambo kubwa ambalo unatakiwa kulifanya katika kujitathmini kwako na ukajitambua kwamba njia hii sio, nataka kurudi huku, mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mtafute Mungu kanisa. Bwana asifiwe. Msaada wetu huko ndipo uponyaji wetu upo. Haleluya. Lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Moyo nataka kukutana na wewe. Mungu anapokuweka katika nafasi popote pale, inawezekana umeridhika na kile kitu uko nacho, kaona maisha ndo haya, lakini nikwambie, unapoendelea kukua, unapoendelea kustawi, unapoendelea kufanikiwa, nia yako lazima uidhibiti kwamba nataka niendelee kumtafuta Mungu ili nguvu izidi. Bwana asifiwe. Ili nguvu izidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kwanza sura ya 5 itakuwa ni andiko letu la mwisho kwa leo, mstari ule wa 5. Wa 5b, lakini ukisoma hata kule mwanzoni sio kwa Yes.
5 Biblia inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Haleluya. Hakika tutahudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Bwana anapokuja kwetu lina makusudi. Neno la Mungu halitamrudia Mungu bure. Lazima lije lituonye, liturarue mioyo yetu, litupondeponde. Bwana Yesu asifiwe. Lituchekeche, litufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Litutie moyo, litutoe hatua kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo yako yanakunyookea, lakini nataka nikwambie ni vizuri ujiwekee akiba, na akiba yako ni leo. Ninaiona nguvu ya Mungu kubwa sana. Ni tamanio la moyo wangu. Usiseme hiki kitu ni kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe mwenyewe jihoji leo. Ni mara ngapi tumeambiwa au tumefundishwa